Hapa kwetu utajua ukweli.
Umetokea wapi tena dada?
Kwa nini mnakuwa wabishi? Au mpaka tufanye tunavyoweza, si ndio?
Ah ah. Ah ah. Hapana dada, hapana.
Rudisheni maandazi na pesa mlizochukua.
Tutarudisha dada, tutarudisha.
Nawapa siku 2.
Tutarudisha.
Nawapa siku 2 tu.
Sawa dada, sawa.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Acha uchawi bwana, na mama yako.
Koka mama yangu mchawi, mnanihukumu mimi na mimi pia nimekuwa mchawi.
Eh, maana mamako kasema anataka kuingiza kwenye iko chama.
Si ndio naanza.
Watu hatulali usiku, kumbe tukilala usiku tukiamka asubuhi mgongo nauma mama yako mzazi. Tena ukamwambia hatuache kutuloga. Uchawi sio dili mzangu siku hizi.
Mwangalia anavyotia huruma vile. Nasema ni huyu ndio binadamu wa kweli.
Kwa mimi mnyama.
Mnyama wapi nyewe wachawi bwana?
Kona mimi pia ni mchawi.
Ndio.
Wewe si ndio mama yako anakushirikisha uchawi au sio? Si ndio na mnalalamikia gari mama zako mimi? Mamangu anataka niingize kwenye chama cha uchawi mimi sitaki au sio wewe? Sasa hivi tunakutuma.
Yaani tumfuate sisi. Baada wewe ndio uende kumwambia mama yako aache kutuloga, aache kukuingiza kwenye chama cha kishenzi, unatuambia sisi eti tumfuate.
Sasa msipende kunipa mizigo ambayo siwezi.
Tukamwambie mama yako.
Yesu ndio kasema atawaonyesha mumfuate msikwambie.
Ndio wewe sasa tunakugia salamu hizo, mfuate mama yako kamwambie hivi, aache kutufuatilia na uchawi wake.
Na akituonyesha na sisi tutamuonyesha, mwangalie hilo tondo kizi. Toto la kichawi hilo.
Ila kichawi ila.
Mchawi.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana.
Mkuu, kazi ulionipa tayari nimeshaifanyia kazi.
Naam.
Na watarudisha maandazi na pesa walizochukua.
Sawa kabisa.
Mkuu, wote nimeshashikisha adabu. Nimewapa siku 2 tu, wameahidi kuwa watarudisha maandazi na pesa walizozichukua.
Sawa kabisa. Adija, kuanzia sasa usiwe na pressure yote.
Ndio mkuu.
Vitu vyako vyote vitarudi na msingi wako, sawa?
Sawa mkuu, nitashukuru.
Love. Kem.
Ndiyo mkuu.
Hidaya.
Ndiyo mkuu.
Adija.
Ndio mkuu.
Pia kuna kazi nataka niwape.
Kazi gani hiyo mkuu?
Ni kazi nataka mwanangu Mariam mara moja ashikishwe adabu ili apate kuingia haraka sana katika chama hiki. Sawa?
Sawa mkuu.
Huyo ni mtoto mdogo sana. Kwetu ni kama mlenda.
Sawa.
Mtaa huu jamani,
Nemo, mambo.
Poa, vipi?
una mambo mengi
Safi.
Mzima?
sana, unaninyima
Ndio maana
Ah, mimi naelekea natokea hivi, ila tunaelekea hivi chini hapa kuna issue naifanya mara moja.
amani kila siku, afadhali tu ya jana.
Ah.
Na yeye huku wapi tena?
Mimi natoka hapa mtaani naelekea nyumbani.
Ah, kwema lakini.
Kwema kabisa.
Wewe rafiki yangu dogo fani?
Naam.
Shemeji yako.
Ah, shemeji. Da, habari yako bwana?
Yeah, shemeji yako.
Safi.
Kwema.
Kwema, nimefurahi kuona.
Da, hata mimi pia naona unang'aa tu.
Warembo hao.
Mambo.
Poa, kwema?
Kwema za huko.
Safi. Asubuhi asubuhi mnaenda?
Kwanza dada, mambo.
Safi tu, kwema?
Kwema, mamake huonekani.
Nipo.
Dada Hadija mzima?
Mzima.
Za kwako?
Safi, sijui wewe.
Wanasemaje nyumbani?
Hawana hata msemo hapo tu.
Si tunaenda hapo kwa Kijumbe.
Kwa Kijumbe? Yaani mimi mguu huu unatoka kwa Kijumbe. Huyo Kijumbe hayupo.
Au yeah.
Alafu nitaka kuambia kitu. Namuona shemeji yako? Kwa masuala yale yetu yale mambo ya muziki muziki.
Nimemuona. Yeah.
Ni supporter sana mzuri na anapenda sana muziki.
Yaani unamaanisha anapenda sana muziki.
Anapenda sana muziki. Yaani kwamba yani sasa hivi nitakuwa naye.
Yeah. Da.
Basi mimi nimefurahi kusikia hivyo mwanangu, kwa sababu wewe ndio unasupport peke yako. Kwa hiyo kutoka na shemeji hapa kampani inakuwa kubwa na mimi napata moyo.
Sana.
Si unajua?
Mimi mwenyewe napenda sana kuimba.
Au sio?
Sema ndio hivyo kupata mtu wa kunihamasisha.
Basi sawa, tupo pamoja ndugu yangu.
Na
Haya, hamna shida basi. Vipi mwanangu?
so unaenda nyumbani?
Tena ndio nyumbani.
Basi za nikaingia mida fulani hivi.
Poa, hamna shida.
Ah, salimie.
Haya, kwa baadaye.
Ah.
Basi kwa uhakika au vipi?
Yaani imeisha karibu.
Ah.
Najua changamoto zilikuwa ni nyingi. Na changamoto siku zote ndio zinatupa nguvu ili tupambane.
Basi mwanangu.
Katika hili jambo letu na imani tutatoboa, tuna support na shemeji yako hapa.
Kabisa.
Tutatoka kaka.
Mimi nimefurahi mwanangu kusikia hivyo mwanangu. Au si uhakika basi.
Ah, hivi.
Basi poa. Basi mwanangu hamna noma tu.
Alafu kuna jambo jingine. Hivi hujasikia habari za msiba mwanangu zilizopita hapa?
Msiba. Ah, yuko bondeni kwenye shamba la miogo, sijui kuna mtu ameuawa.
Mke wake Mbega sijui.
Ya mwanangu, alafu mwanangu yaache. Alafu mwanangu yule dada alikuwa mjamzito mwanangu.
Ah, kwa mjamzito?
Ya, alikuwa mjamzito, nasikia tu alikuwa anataka kwa kusalimia mwanangu, afika njiani ndio hivyo watu wamemkaba.
Da.
Kumchukulia begi hivyo tena.
Ah, sio nani watu wana roho mbaya sana ila haina shida, tuna mambo yetu.
Mwanangu yaache. Mtu hela hana, maisha yenyewe ndo kama vile mwanangu.
Ila mtango wetu sasa hivi mwanangu na wachawi sasa hivi.
Wachawi tena.
Enda wapi tena?
Mimi hata sijui kamia wapi.
Kwa pale alipokaa hayupo kabisa.
Hayupo.
Shoga yangu kwani nimeshafeli. Maana mimi kuweka hela siwezi. Mara kapita mwenye dagaa mchele umetoa kijibuku. Akipita mua nitaenda chukua kisu na gwadua nampa. Maana naenda nunua mafuta. Haya nitaweza kuweka kutimiza malengo yangu shoga yangu.
Ila usijali. Mimi nimeongea na Dalavu, kasema anaweza kuchezesha mchezo. Na hakai mbali, anakaa hapo mtaa nyuma.
Kweli. Dalavu yupi huyo?
Kuna Dalavu anakaa kule karibu na nyumba.
Ah, yule pale bondeni pale.
Ehe.
Ah, lakini mnamwamini shoga yangu?
Yule anacheza. Tunamwamini, wewe usijali.
Mm.
Kweli.
Haya Dadija, una usemi gani tena kweli?
Basi twendeni tukamshawishi huyo Dalavu ili achezeshe mchezo.
Basi sawa.
Haya sawa.
Jambo jema pia.
Twendeni.
Haya.
Odi. Mjumbe. Mjumbe. Odi.
Karibu.
Asante bana.
Ah, bwana Jamali.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Ah, kwema.
Mbona live mpaka sasa hivi ndugu yangu?
Ah, ndugu yangu nilikuwa nakusubiria wewe hapo ujue.
Ah, mimi ndo nimefika sasa, tunataka tuondoke.
Subiri. Mke wangu. Njoo mara moja, shemeji yako kaja hata akusalimie.
Vipi shema?
Safi kwema?
Kwema tu, mzima.
Namkaje?
Safi tu.
Familia?
Hatu jambo.
Nasemaje?
Tuna hata msemo tupo.
Kwa sasa mjumbe? Nimekuja ili tuende kwa mwenyekiti.
Ah, mke wangu. Mimi natoka bwana, nenda kwa mwenyekiti mara moja. Ila sitochelewa kurudi leo. Tarudi mapema tu. Sawa mke wangu.
Haya sawa.
Ah, sawa, nenda kapumzike. Sawa my dear.
Haya.
Hapo.
Shem. Baadaye.
Haya sawa. Mume wangu ndo kabadilika hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Mtaa huu jamani, una mambo mengi
Hey, Halima mambo shogangu.
Poa mzima.
sana, una nini
Mi mzima sijui wewe.
Ah, mimi niko poa.
maamani, kila siku
Za kwenu?
Ah, za kwetu ndio hivyo hivyo kama unavyojua.
afadhali tu ya jana.
Kuna jipya gani tena shoga yangu?
Yaani huwezi amini sasa hivi maji ya shingo ndio yamenifika kabisa. Maana mama mpaka sasa hivi anatumia watu.
Usiogope shoga yangu. Akutumie watu, akutumie kikosi, akutumie mtu. Usiogope shoga yangu. Simama pale pale na msimamo wako, usiogope chochote.
Maana sasa hivi vitisho mpaka nyumbani sipatamani. Sitaki hata kuishi pale nyumbani.
Shoga yangu, mchawi basi anakimbilika. Hata ukienda wapi shoga yangu utamkuta. Ndio mama yako tena, ambaye tu uvumilie.
Sasa nitafanya nini?
Hamna Cha kufanya.
Labda wewe utoke ukamshawishi kidogo na hisi ataelewa.
Sawa shoga yangu, labda unipitie kwetu.
Nikupitie. Sio balaa tena.
Sawa, basi nitakuja kwenu na mimi.
Ah, so mbaya, ukija nitafurahi.
Aya, hamna shida.
Uko unaelekea wapi sasa?
Naelekea hivi sokoni.
Ah, baadaye.
Aya.
Amsalimie Mai.
Aya.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana.
Mbaula mwanangu, acha kukata tamaa. Sijui umenielewa? Kaka yupo. Umenielewa? Kama angekuwa ana shida yoyote au ana tatizo, basi tungepata taarifa. Kikubwa uombe dua na kujua kujitafuta, yani huyu mtu yuko wapi, sio kukata tamaa na kuzubaazubaa. Huu wakati mgumu kwetu, umenielewa? Wewe omba dua, fanya tu mawasiliano, zidi kufanya mawasiliano, kwa sababu hatumpati kwenye simu, hatujui huko aliko hana nini au kuna nini, au labda simu yake haina chaji, sehemu za kuchaji hana, ana michakato yake, na Yesu unajua amechanganyikiwa vile vile. Kwa hiyo huu muda sio wa kupoteza, wa kusema ukate tamaa, hapana. Kuwa serious na hili jambo, hili jambo sio dogo mwanangu.
Sawa mwenyekiti, yupo. Yupo wapi sasa? Masuala ya mtandao ndo karibia mwezi huu unaishi. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa wiki nzima bila kuchaji simu yake.
Hilo nalo tatizo.
Kuna muda nakuwa hadi na wasiwasi. Unajua mwenyekiti, muda mwingine nahisi hadi kuchanganyikiwa. Sielewi nifanye nini, maana nafanya kila namna. Lakini ndio hivyo, kwenye simu simpati, sijui yupo wapi, sijui ana hali gani.
Faiza, kama kawaida yangu nimekuta hapa tuendelee kujadili hili swala. Faiza, mimi nakuhitaji sana na sina malengo mabaya na wewe. Lakini nashangaa mwenzangu wewe hata sikuelewi.
Mimi nikajua unaniita hapa unaniita masuala ya msingi. Kama shoga yangu kule karudi, niende nikamuone maana siku nyingi sijaonana naye. Kumbe lile lile nilitaka, yani lile lile bado unalo tu. Unataka nikukataje mpaka unielewe?
Hata sielewi nafanyaje.
Rafiki yangu Mbaula, kama la kwanza nilivyokuelekeza, nilikwambia hivi, piga moyo konde na zaidi jikite kumwomba sana Mwenyezi Mungu.
Sana.
Kaka yako yupo, hatarudi. Hii mtandao ya kijamii inasumbua kwa sasa hivi. Unaweza ukakuta simu yako haina salio au simu imezima chaji. Kikubwa tu muombe Mungu, muombe huko alipo afike salama, na piga moyo konde. Wewe ni mtoto wa kiume, pambana, kaka yako atarudi.
Sana.
Au unasemaje mwenyekiti?
Hicho hilo ndo kubwa. Ndio hivyo hivyo. Msikilize mwenzio anavyokushauri.
Faiza, sasa ndio moja. Mimi mwanamke nishaachana naye. Nishampa talaka yake. Na lengo langu ni wewe hapa. Sasa na wewe unavyosema hivyo una maana gani? Mimi nakuhitaji sana.
Sasa hizo.
Safi koma.
Poa vipi?
Ah, sawa.
Fresh.
Fresh kama.
Kama kawaida.
Ah, fresh vipi harakati?
Shwari.
Nakuona upo.
Naona mnakula upepo.
Sijua tena ya mawingu haya tupo ndo story.
Kweli. Kwa poa. Sele, wewe ni ndugu yangu.
Niambie. Kweli.
Alafu nakupenda sana uendelee kuishi. Ila kwa mambo haya sina upendo na wewe.
Kikubwa ushauri na mwenyewe unagangamala. Sisi wote tupo pamoja na wewe, na pia wote tunajua kwamba huyu mtu yuko wapi na tunataka tumuone hata hivi kwa macho. Tujue tunafanya nini, lakini hatuwezi kuchukua haraka haraka mpaka harudi tumuulize au atuambie kwamba jamani, mimi nimefikia hapa hapa hapa. Kwa hiyo usikate tamaa mwanangu.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Nitamwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Hilo ndo kubwa.
Nitajitahidi.
Sawa. Tushirikiane.
Sawa.
Basi hamna namna.
Nashukuru. Ngoja si tuende.
Haya. Haya, karibuni.
Ah, sawa.
Kwa nini ufafanue kidogo?
Mimi nakuomba kidogo upunguze. Nani yako?
Huu utarajio wangu.
Huyu dada huyu anaonekana ni mtaratibu sana, lakini wewe unataka kumharibu. Unamharibu, unamharibia maisha yake. Kwa sababu naona kama hii imeshakuwa tabia, umeshazoea kuwaongopea wasichana.
Ina maana gani unasema hivi?
Namaanisha kwamba Sharifa, Husna, Mwamtumu, haya maneno uliyomwambia udada tayari umeshawaambia wote aliyopita.
Aziza, usimsikilize, wewe ni mtani wangu.
Umeona? Na huyu ni watani, usikimaanisha anachokiongea.
Dada, Unijui, sikujui. Lakini kwa huyu naomba unijue.
Mtaa huu jamani, una mambo mengi sana, unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi, barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye mtao jamani, sijui una nini mtao, nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao, nye mtao jamani, jamani umenishinda ah. Uchawi umekithiri, wanona diri, yani umeshamiri.